Mama zangu na dada zangu, tujue kwamba malezi sahihi ya mtoto yanaanzia kuanzia katika kumtafuta nani atakuwa mlezi wa mwanao. Kama vile mume kutafuta nani atamlea mtoto wake, na mume na mke pia, nani atakuwa msimamizi wa mtoto wangu, nani atakuwa baba na mwanangu wa mwanangu. Kwa hivyo kuwe na dharura kubwa kulishughulikia hili kuliko kuyaweka malengo mengine katika ndoa. Leo ndoa nyingi zafungwa kwa kuangaliwa ana kazi gani alokuja kuposa, ana uwezo gani, ana biashara gani. Imamu Ghazali asema, siku moja nilialikwa posa kwa mjombangu. Nilipokwenda akaja bwana mmoja, familia ikamsifu kwa juhudi zake mpaka kwamba ni mtu ana kazi, mabiashara, na hela na nini. Mwisho mmoja akasema, lakini sijawahi muona msikitini huyu. Basi familia yote ilisimama kidete, ikamwambia Allahu yahdi, Allah atamuongoza, atasali, Allah atamuongoza. Asema ajabu hii ilikuwa kubwa kwangu kwa sababu binti huyu huyu mwanzo alikuja kuposwa na mtu kijana alosifiwa kwa tabia njema sana, lakini uchumi wake alikuwa akifanya kazi sokoni, na familia yote ilisema mtoto wetu atakula nini? Hapo asema niliposikia Allah atamuongoza, nikawajibu wale wazazi nikawaambia, kama hana dini hana imani, Allah atamuongoza. Alaysa alhadi huwa arrazzaq, huyu ambaye anaweza kumuongoza ambaye ni mpotevu ashindwa kumuongoza kumtajirisha fakiri akampa mali akawa tajiri. Mbona yule alipokuwa hana mali hamkusema Allah atamruzuku? Ni sababu, na lazima natakhidhu bil asbab wa natawakkal ala Allah, tuzifanye sababu, lakini zaidi tumtegemee nani? Allah tabarak wa taala.